Je. Aya. Kakamega hoye! Hebu nione kama Kakamega mpo. Kakamega hoye! Mmekuja kweli. Mlikuja nyote. Mimi ndio Simba Arati, gavana wa Kisii na deputy party leader wa chama cha ODM. Kwanza kabla sijaanza, nataka niwakumbushe na mnisikize mzuri. Hapa Kakamega, Mheshimiwa Chairman ambaye ni gavana wa Kakamega, wakati tulifanya uchaguzi hapa, kiti ilikuwa inataka kwenda. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikakimbiza watu hapa wakaingia ndani ya miwa. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mheshimiwa Baraza, mimi kama deputy party leader, mchanganyiko hatutakubali kuona katika chama. Huyu ndio gavana, ndio mwenyekiti wa chama hapa. Na nataka niseme, unajua chama ni kubwa sana. Utapata watu wengi tu, wengine watu wanaamua kugombana tu kwa kona. Lazima kutakuwa na discipline kwa chama. Na nitaongea mnisikize mzuri tafadhali. Mnakumbuka vizuri wakati tulikuwa na uchaguzi Kasarani, watu wawili peke yao walikuwa wanauliza kiti cha party leader, ambayo ilikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga na mimi Simba Arati, wakati wa Men in Black. Baadaye baba akiwa hai hapa wa Migori akasema, ukiona Oparanya, ukiona Joe, ukiona Simba, chama kimesimama. Inasikitika sana kwamba wakati hao wangwana wawili walitoka, tena chama ifurugwe. Hapa Kakamega lazima tuko na constituency 12 za ODM. Nataka niulize wana Kakamega tafadhali, chini ya chairman wenu ambaye ni Baraza, muhakikishe chama imesimama. Na mimi nimekubaliana na yeye, mimi kando na wana kule Kisii, tutahakikisha tumefunga eneo zetu zote za ODM. Kuna watu hapa wanasema Oburu, oh, Oburu ni mzee. Oh, wacha niwaambie, katika Biblia mkiangalia Exodus ambayo ni Kutoka 17 mlango wa 8 mpaka wa 13, unasema vile Moses walipokwenda vitani na wale watu wa Amalek, Moses alikuwa amechoka mikono. Aaron na Hur walikuja wakaekelea jiwe akakaa, wakashikilia yeye mikono juu, wakapiga vita mpaka wakashinda. Baba Oburu, sisi, mimi nikiwa hapo, Abdulswamad, hata Osotsi alikuwa safari na ajua kwamba atarudi, na tunapanga tuone vile chama kinarudi pamoja. Na hawa wengine umeona wamekwenda kule Butere. Unajua Yesu akihubiri alikuwa anasema, wanafunzi wakakuja wakamwambia, tumepata watu wanatibu watu hapa chini. Yesu akawauliza, mmewapata wakitibu kwa jina la nani? Ati tumesikia kwa jina la nani? Lako. Yesu akawaambia hao ni watu wetu. Mheshimiwa Baraza, wewe hawa ni watu wetu. Wewe ita wao, kaa chini, tujenge chama. Amna namna gani? Lakini wakikuja, unajua wale wameasi, kwanza unamweka nyuma asikae hapa mbele. Sio ni sawa sawa?
Ndio tujenge chama. Nataka niseme hivi nikimaliza, Baba Oburu, tafadhali, kiti hiki cha party leader umeshikilia, nataka tukuulize wewe kama mwana mtoto wa Jaramogi, Raila alikuwa ni mtoto wa Jaramogi, tafadhali chama hiki kwa sababu kiko mikononi mwako, nyumba yenu ya Jaramogi, hakikisha mmesimama, kusikue na mgawanyiko wowote wakati wowote, kwa sababu chama hiki sio chama cha Jaramogi Oginga Odinga family, sio ya Wajaluo, sio ya Waluhya, sio wa Kisii. Vile Mheshimiwa Ahmed amesema ni Kenya mzima. Na sisi, na mimi mnanijua tu, kando na kuwa gavana, nimekuwa mbunge tamu mbili kule Nairobi. Pia sisi ni wafujo wakati mwingine. Ukileta fujo tunaleta fujo. Chama hiki tutahakikisha kimesimama. Vijana hoye! Vijana mpo? Kina mama mpo? Mko tayari? Mwisho, wakati hamtamuona Baba Oburu akiwepo, atakuwa anatuma sisi, mimi, Abdulswamad, Osotsi, Wanga, hawa magavana wetu wote, maseneta wetu wote, mtajua kwamba chama imesimama. Na mkitupea wabunge wetu wako hapa, nimeona wabunge wengi. Na wale wabunge, kuna mbunge wangu hapa ambaye niliachia kiti kule Nairobi. Unajua kama ningesimama angepoteza tu. Lakini huyu mama ameshikilia Dagoretti. Nataka niwaombe tafadhali wabunge wenzetu, hatuwezi kufanya mazungumzo na mtu yoyote wakati tunaonekana tuko na furugu katika nyumba yetu. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote tutakaa chini, yule atakataa, mtoto akikataa tunaita yeye, tunapiga yeye kiboko, tunaombea kaa kando, tunaona kama ana BF, kama sivyo anaishi kwa jirani. Amna ni magani? Si ndio? Kuna watoto wako na tabia mbaya, tutawaita. Wakikataa tutawaleta kwa NDC, wapiwe kiboko, wakwende wakae kule chini. Na wewe Mheshimiwa Oparanya, nataka nikuulize ndugu yangu, wewe ni waziri, na nataka nimuulize Mheshimiwa William Ruto, huyu waziri wako kama anataka ukuwe na tamu mbili, ni akuje waongee na baraza, wahakikishe kwamba